Watu tutawaambia waziwazi kwamba Kenya siyo ya watu watatu wanne. Kenya siyo ya familia wachache. Hatuwezi kukubali Kenya itekwe nyara na watu wachache, eti wao ndio watatuamulia siasa, eti wao ndio wanaamua uchumi, eti wao wanaamua mambo yote, ati alafu wanatafuta kibaraka wao, wanataka kuinstall eti ili walinde mali yao, alinde haki yao, wananchi wengine wanahangaika. Sisi tunawaambia enough is enough. We will not allow you to impose a puppet on the people of Kenya. Tunaelewana jameni, watu wa Shinyalu? Mtakubali ati mtu mmoja wawili waende waketi chini ati kwa sababu wako na uwezo na mamlaka? Tunaelewana? Ndio tumekuja hapa kusimama na nyinyi na tunataka mtuelewe. Mumesikia Omwami Musalia, uchumi bora, pesa mfukoni. Mumesikia Weta anasema haki na usawa. Mumesikia nikisema tunataka bottom up economic model ambayo itainua kila mtu. Tumeunganisha hii yote, sasa tunawauliza watu wa Shinyalu, mnataka tushughulikie mambo ya katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tupashikile kwanza uchumi? Tubadilishe kwanza uchumi. Mnasema ni katiba ama uchumi? Tupange kwanza uchumi, tubadilishe kwanza uchumi. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono.